Benjamin Mkapa hapa. Kama unavyoona hapa bwana, hao ni mashabiki wakiendelea kushangilia kuhusiana na kitu ambacho amekifanya mzungu wa klabu ya Simba. Vibe hilo wakiwa wanashangilia kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku hii ya leo. Bana, kama unavyoona mashabiki hao wakiwa wanaimba mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Ni vibe bwana la mashabiki, wanakwambia mlete mzungu, mlete mzungu.
Tanzania wote tunamsema mzungu ni bonge la seka, anajua, ana dharau.
Wanasemaje? Usinene ukamara, yani usiongee ukamaliza. Sisi Simba tumefanya usajili kwa kutulia, hatujakurupuka, hatujaokota takataka kama wale wenzetu upande wa pili. Sisi tumesajili vizuri na mtu kapewa muda, dakika chache, mlete nani mzungu kafanya mambo yake.
Huyo Aziz Ki leo hajafunga goli. Aziz Ki hajafunga goli leo. Sasa ndio muamini kwamba yule mtu anatakiwa apewe muda, na ni kweli tumempa muda, anaonyesha mambo yake ya kizungu aliyotoka nayo kule. Sasa nasema hivi, hawa kazi wanayo. Aziz Ki wamemsajili lakini hajafunga goli mpaka sasa. Sisi tunasema hivi, mzungu tunaendelea kumpa muda, na ni mzungu, ni mfungaji mmoja mzuri, na tutamshuhudia kimataifa na tutamshuhudia popote pale hapa ligi kuu ya Tanzania. Kazi wanayo. Nasema hivi, kazi wanayo, kashaanza magoli kashaanza, na mwendelezo utakuwa ni ule ule. Kila mechi atakuwa anatupia, kila mechi atakuwa anatupia. Walimbeza sana, walimbeza sana, na ataenda kumbeza. Wataona kitu leo ambacho alichokionyesha mzungu ndio hiki. Tulisema tumpe muda, acheze kwa muda mrefu, ataonyesha mambo. Ndio huyu kashaanza kuonyesha mambo.
Tulisema tumpe muda, ndani ya mechi tatu atatupa alicho nacho. Tuache kumpa maneno ambayo sio mazuri wakati hatumjui alipotoka, ana CV gani za kwake. Leo ametuonesha karobo tu, hata nusu haijafika. Aliotuonesha sisi ni robo, kwamba uwezo ambao waliotolewa huko mpaka kuletwa hapa.
Nani?
Uto mlioona leo kileleni, leo kileleni, leo kileleni, Uto hamutawaona tena milele.
Endelea. Mliona wapi? Mliona wapi? Kina nani hao? Endelea. Rabek.
Na kweli akatokea ushindi pale.
Rabek.
Master Nanga, tuko juu, tuko mwenye kileleni.
Rabek. Rabek.
Kileleni pale ni baraa sana.
Ah, ngoja kwanza.
Tukiwa juu
Ngoja. Kileleni hakai mtu kwa bahati mbaya. Lazima kwanza ukitaka kuwa kileleni hakikisha una mzungu, una mtu kama Moses Phiri, una kama Okla, una kama Okwa, kuna Manula, kuna Kakolanya, ndio mtu ambaye mwenye thamani na mwenye hadhi ya kukaa kileleni. Kileleni kule sio kama nywele kila mtu anazo. Yaani mnyama.
Nikiongea juu ya
Tunasimama.
Bana, mzungu umemuona?
Mimi niseme kitu kimoja, wale waliokuwa wanambeza mzungu nafikiri amewanyamazisha kidogo, amewaonyesha yeye ni mtu aina gani. Kuna kitu kimoja ambacho kipo, unajua wenzetu mpira wanafundishwa toka wako wadogo. Sasa unaposema mzungu hafai, hebu jiulize kati yako wewe na mzungu nani anayejua? Unaelewa? Yule mtu anajua, na hata ukiangalia goli lake aliyoshinda ni goli ambalo la jitihada, sio goli ambalo la kizembe. Kwa hiyo ni mtu anajua kujiposition, anajua sasa hivi anajua hadi kutafuta mpira, anatafuta mpira anatoka pembeni, unaelewa? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Sawa. Kwa jinsi ambavyo unaitazama ligi mpaka sasa raundi ya pili, unategemea ushindani aina gani? Ama ndo Simba kashapaa kileleni hashuki tena?
Mimi nasema hivi, ligi bado mbichi sana kuzungumzia matokeo ya ubingwa, kuzungumzia nini bado kidogo, lakini kwa hali jinsi inavyoenda kikosi kinaanza kugain taratibu taratibu, tunaanza kupata cream, yani tunaanza kupata kutoa cream na yani tunaanza kupata kile kikosi halisia. Unaona, ila mwalimu apunguze pressure. Mwalimu wetu ana pressure sana.
Timu bado inacheza inashinda, lakini performance kidogo bado ina drop. Sometimes wanakupa kitu alafu wanashuka. Kwa hiyo mwalimu apunguze pressure, atulie na kikosi, ajue kabisa kwamba hapa nikimtoa fulani atamuingiza fulani, akimtoa asibahatishe. Unaelewa? Yaani Simba tuna wachezaji wazuri sana, mwalimu atulize akili yake. Asianze kuwatolea maneno ya ajabu ajabu wachezaji kwamba huyu hafai, huyu hafai. Kile kitu sio kizuri. Unaona mchezaji mwenyewe anakufa, ana lose hope. Kwa hiyo mchezaji akilose hope anakuwa hakupi kile kitu kinachostahili. Amwamini kila mtu kwa uwezo wake aliokuwa nao, tutapata kitu kizuri.
Sawa. Ngoja turudi tena kwako. Mna alama 6 na magoli 5 tangu kuanza kwa ligi, bila shaka hamjapoteza mchezo, hamjaruhusu goli bado. Unadhani ubora huu Simba aweza akaweka historia mpya? Kwa sababu tumeona wananchi leo wameweka historia mpya kwenye ligi bila kupoteza, maana yake ni unbeaten ya kibabe baada ya Azam ambao walikuwa wanashikia rekodi hiyo ikiwa na mechi 38. Vipi?
Ligi bado ndio kwanza imeanza, tukua kila mmoja ana mechi hizo mbili mbili. Ushaelewa? Tunapelekea kila imani kwa msimu huu Simba amejipanga, viongozi wamejipanga, na maana wamesajili wachezaji wazuri ambao wachezaji bora. Mwaka jana NBC tulikosa, FA tulikosa, Makombe tulikosa. Ina maana msimu huu watu una vitu wamejifunza na kuelewa nini ambacho tutapelekea na nini wana Simba wanahitaji. Wana Simba wanahitaji furaha, wana Simba wanahitaji vikombe, wana Simba hawahitaji unyonge. Ndio maana wewe angalia timu ilivyocheza leo, pasi nyingi, uwezo mwingi mkubwa, ndio tunazidi kwenda mbeleni huko, balaa itakuwa zaidi hapo.
Unaambia nini wana Simba?
Wasiona shaka, tuna timu bora, timu nzuri, timu yenye kiwango, timu ambayo mtu yoyote kukutana naye lazima afe.
Okay, tumalize mwanangu hapo. Watu wanasema Akpan tumtoe kwa mkopo, wengine wanasema Kiombo tumtoe kwa mkopo. Unadhani ni wakati sahihi au?
Mi narudia tena kusema mwalimu atulize akili, sawa eh? Amechukua timu ameenda nayo pre-season, sawa, kafanya pre-season zaidi ya wiki takriban 3 mpaka 4, sawa eh? Anarudi bado anatuambia kwamba mchezaji fulani kiwango chake kiko hivi, fulani kiko hivi. Apunguze pressure, timu nzuri. Waliosajili kikosi cha msimu huu wanajua matakwa ya wana Simba yako wapi. Tumesajili kikosi ambacho cha kwenda kukompiti kimataifa, kikosi ambacho cha kukompiti kwenye ligi. Kwa hiyo kila mchezaji atakupa kitu kwa uwezo wake. Kocha yeye kwanza ajiamini kama ni kocha, unaelewa? Na pia amwamini kila mchezaji aliyesajiliwa na aliyelipwa mshahara na Simba anastahili kucheza, unaelewa? Huwezi mchezaji anacheza anajitoa kwa hali na mali, jasho linatoka. Baada ya kumpa pongezi na kumwambia kuna vitu fulani umekosea, unamvunja kabisa matumaini yake kwa kumwambia kwamba wewe haupasi kabisa kuchezea hii timu, sijui amekutoa wapi. Yaani kuna maneno fulani ya ziaka sio mazuri kazini. Unaelewa? Kila mtu atimize wajibu wake. Tuna kikosi kizuri sana wana Simba, tuna timu bora sana msimu huu, unaelewa? Mimi naona kocha kama akiendelea hivi naona hatuwezi kula naye Christmas. Atuachie timu yetu kwanza. Tutajua kitu gani cha kufanya sisi kwenye timu yetu. Lakini na uhakika 100% tuna wachezaji wazuri, viongozi wamesajili kimatakwa. Msimu uliopita tulikuwa tuna shida, unaelewa? Msimu huu tuna matatizo kidogo ya namba 9, lakini itakaa sawa. Yule Dejan ni mchezaji mzuri sana, unaelewa? Kwa sababu tu kocha hajampa ule uaminifu, anatokea tokea benchi, lakini hivi taratibu taratibu na hivi leo anapoonyesha kitu, taratibu taratibu ataanza kugeni, ataanza kuwa na wenzia, atacheza mpira mzuri. Tunamtegemea kwamba kama namba 9 na atatugea matokeo bora zaidi.
Kwa sababu wana Simba wote wameona timu yao ilivyo. Timu yao umeona kila siku inavyokwenda kasi inazidi. Leo mpira umepigwa vizuri, watu wamefurahi, minyama minyama ya shawarma. Umeona pasi zinakwenda zinaondoka, tumekosa magoli mengi sana. Lakini light yale magoli mengine tungepata, basi leo Kagera alikuwa anakufa hata 4.
Kipi kimewafanya mkose wakati mna mzungu pale? Kipi kilikuwa kinawafanya mkose?
Kwenye mpira kawaida, unajua yule mzungu angekuwa anaanza dakika 45 za kwanza wakati timu inatafuta goli, Sakho hajachoka, Chama hajachoka, basi yule mzungu angeweza kuondoka na mpira. Na hii kila siku nakwambieni, lakini ameingia za mwisho amefunga goli gumu gumu ambao wachezaji wote wale umewaona waliokosa ni mepesi sana, lakini yeye amefunga. Kwa hiyo ina maana kwenye mzungu karibu watamuelewa. Wao wamuimbe na sisi tunawasaidia kuimba. Ndio maana unasikia ukolete mzungu, wala haina shida. Asizani sisi tunachukia, tunafurahishwa na mzungu. Mzungu atafanya mengi. Unamuona hata mpira ulivyotoka, waandishi wa habari wengi wameenda kupiga naye picha.
Kwanza hebu tusimulie, ulijisikiaje baada ya kuona mzungu huyo huyo anaenda kufunga lile goli?
Kujisikia lazima nijisikie vizuri kwa sababu mimi najua mzungu atafunga.
Ile moment ulivyokuwa uwanjani pale yani.
Najua tu. Ujue leo baada ya kushinda goli moja sisi tukawa hatujaridhika. Kwa hiyo kwa kuwa hatujaridhika tukasema hapana, lazima tufunge lingine. Kwa hiyo timu ikawa bado inasaka ushindi. Hatujakuwa sisi kama wenzetu ambao wakishashinda wanaenda kucheza gombania goli golini kwao. Sisi tukiwa tunapiga pasi tunakwenda mbele kuwashambulia watu, na hatupigi pasi tukarudi golini kwetu, hapana.
Ndio maana umeona mzungu akapata nafasi akafunga, lakini kuna nyingi ambazo zipo na hawa wamshukuru tu mwamuzi, kwa sababu kuna mpira mmoja mtu karusha, mwamuzi kasema offside, lazima nikainua kibendera. Ina maana mambo ya wapi? Mpira haupo hivyo, hamna mpira unaorushwa ikaonekana offside. Ina maana alitupunguzia kitu pale.
Nyie mmefunga huku na wao kule wameshinda, na Mayele katetema. Unaionaje ligi? Wao wanashinda, nyie mnashinda.
Ukisema wao wameshinda, Mayele katetema, lakini huku msemi Moses Phiri kafanyaje? Phiri.